Naam, asante sana. Hii ni Tanganyika TV, jina langu ni Omari Makelele Uzil. Msikilizaji, na kukaribisha kuweza kusikiliza taarifa zetu za habari ambazo tunazungumzia baadhi ya habari zilizojiri katika majimbo mbalimbali ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuanzie katika jimbo la Kivu ya Kusini, ni kwamba kamanda wa kundi la Wazalendo linaloongozwa naye Brown Leblanc kutoka katika jimbo la Manyema ameanza safari yake ya kwenda Bukavu na kikosi chake ili kuungana na vikundi vingine vya wazalendo vipatikanavyo katika mji wa Uvira. Katika mazungumzo na Tanganyika TV, kamanda huyo Brown Leblanc amesema kwa sasa anakwenda Bukavu ili kwenda kuanzisha mashambulizi dhidi ya waasi wa M23. Kamanda Brown Leblanc aeleza yafuatayo.
Napatikana mji wa Baraka na kuja kwenda kupiganisha M23. Mwambie raia itulie, batoto ya Manyema banaingia mu operation kwenda kulibérer nchi yao. Tuko na vikosi vya mingi sana pour le moment, tunakuya na bangine bakingana kuya hadi tuingie Bukavu ndio kuacha batoto kukuya, lakini kwa hii moment tuko na vikundi hapa na vingine vikingana kuya, tunaenda hadi Bukavu, tunafika pale Uvira, tunabeba bangine benzetu wale, tuna advance, tunaingia Bukavu. Adui ana nguvu. Hii kikosi ambayo nabeba ni kikosi kenye ninategemea. Tulishapambana mapambano na mapambano. Bo hapa hivi naona kwanja naleta wa mingi sana, nabeba mingi. Adui yenye kuwa Bukavu ku kikosi kenye niko nakyo, najua kama bangine batapika risasi. Hakuna msaada ambao yoyote tuko nao. Tunajua tuko na msaada ambao tuko nao ni raia yenyewe inajipigania.
Lakini sasa hivi kuna makundi mengine ambayo yametangulia kabla yenu na bado hawajaanza kuanzisha mashambulizi yoyote. Upande wenu mtaingia katika mkondo ule ule au namna gani?
Bo bale balikuwa wananichunga, nikifika ninajua kama na lance operation, balikuwa wananichunga. Raia tuombe Mungu na tunajua tulishapambana mapambano na mapambano bila msaada yoyote. Bo na kwa leo president naita batu bende bapige adui, tunajua tuko nyuma ya president na najua kusema kama adui alikuwa na nguvu ni sie bakongomani ndio tulikuwa namsaidia. Pour le moment hapa wazalendo beko déterminés kufukuza adui, na nikiingia Uvira kesho, ninajua kesho kuto wala kesho yake ninapashika kufika kufro kwenye kuko adui.
Swala la kuongea na AFC pamoja na M23, ikiwa serikali ya Kongo itakubali, itakuwa kosa kubwa, kwani vinyume vitakuwa vingi kwa nchi yetu na wananchi wa Kongo. Hayo ni maneno yake mbunge wa taifa mchaguliwa wa tarafa la Fizi, Dr. Nyamangyoku Ishibwela Obedi. Maneno hayo ameyasema alipokuwa akihojiwa na Tanganyika TV kutoka mjini Kinshasa ili kutaka kufahamu mtazamo wake. Hata hivyo, katika mazungumzo yake, mbunge wa taifa Nyamangyoku Ishibwela Obedi ameanza kukemea kwa hali ya juu mauaji ya kuvizia yanayoendeshwa nao watu wenye kumiliki silaha kwa raia wasio na hatia, huku akitoa pole kwa familia zilizokumbwa na misiba.
Lakini mbele ya yote nilipenda kupana pole kwa jamaa zetu mbalimbali zilipata shida huko Baraka. Nasikia kuko mtu aliuawa Sebele na masasi kijana, na kwa mambo ya kuumiza. Nasikia vile vile ngambo ya Shima kuko mama vile vile baliua vile vile na risasi. Inaonekana kama masasi inakuwa nyingi sana na watu wanaibiwa. Na patia pole vile vile honorable TH, nasikia wamuiba vitu na alijua mpaka hata matelefono yake, maana situation inakuwa ngumu sana hapo Baraka. Sasa hiyo haina mzuri, na ni lazima tupatie wandugu pole na tukomeshe hiyo mambo.
Wakati hayo yakijiri, Tanganyika TV ilipenda kufahamu mtazamo wake juu ya swala la mazungumzo kati ya AFC M23 nayo serikali kuu ya Kinshasa kulingana na tangazo ya nchi ya Angola. Mchaguliwa huyo kwenye ngazi ya taifa Profesa Nyamangyoku Ishibwela Obedi ameeleza yafuatayo.
Ndiyo, swali hilo linaleta na questionnement, tunaweza sema kujiuliza sana, kusema kwa nini kuongea na wao. Ya kwanza tujue kwamba si government ya Congo imeomba kuongea na wao, ni wale wa patanishi. Patanishi mwenye anaomba waongee ni Presidenti Lourenço wa Angola, anaomba ni lazima waongee ana kwa ana. Sasa gouvernement yetu nizani itaangalia jinsi ya kufanya kwa kujibia kwa mwelekezo huo. Ni kusema Gouvernement je crois bado kujidécider kabisa, na kama ikijidécider ayo kuongea au kwa wao, bon, sidhani kama tutapata faida mule ndani, kwani inakuwa siku nyingi kama mnajua, miaka karibuni 30 tunasumbuliwa na hao Wanyarwanda, nafaa tuseme mambo gisiko, kwani hakuna M23, hakuna AFC bila Rwanda, ni Rwanda ndio iko nyuma. Na maongezi yote tutakuwa tumeongezi juu ya intérêt ya Rwanda. Kusema kama mnajua tangia AFDL, CNDP, RCD na mpaka hivi M23, tukiongea tena ni kurudilia kule kule kumwanzo tu.
Pamoja na hayo, mbunge huyo ameongeza hapa vinyume vingi ikiwa kweli serikali ya Kinshasa itakubali kwenda kunako mazungumzo.
Et donc itakuwa tena ile wanaita mixage, itakuwa tena ile wanaita brassage, na ile inakuya leta udhaifu sana katika jeshi letu na hata katika government yetu. Ni kusema hakuna faida yote ya maongezi na wale watu. Kwa ngambo yangu mimi binafsi, ndiyo tangia Bunagana hata kufika Bukavu, ni kweli M23 wamesha dhibiti makao mengi sana, lakini ukiona makao wanadhibiti ama ukiona vita wanaovifanya, haikukuwa sana vita, hakukuwa sana vita kali sana, peut-être kulipiganiwa sana kidogo ni pale Goma, lakini ingine mafasi vitu vilienda tu hivi hivi juu ya trahison. Nafaa tuseme mambo hivi juu zaidi sana ya usaliti, usaliti ya wakubwa fulani fulani wenye kuongoza majeshi, na hiyo usaliti ndio inaleta shida sana. Yaani ilikuwa usaliti, sidhani kama hiyo M23 ingelifika mbali sana. Usaliti ni mwingi sana tangia Bunagana mpaka hapo Bukavu. Bukavu kwanza kwa hata vita, mimi nilikuwa Bukavu wakati Bukavu naanguka. Uwaze kwanza wakati Bukavu naanguka déjà siku ya tano wakati nilishuka Uvira, siku ya tano bado Kavumu kuanguka, Kavumu aéroport ya Kavumu kuanguka, lakini wajeshi wenye walikuwa ngambo za Katana déjà walikusha kuwa kwa essence kama moto, na Kavumu bado kuanguka, Bukavu bado kuanguka, na Bukavu na Kavumu kule kwenye front ilikuwa à peu près 40 km, lakini wajeshi wacha kuwa déjà kwa essence kukamata mamoto wakimbie. Na usaliti unakuya kwa nini? Usaliti unakuya toujours kwa ile programme ya ilipitaka mbele ile ya mixage brassage, kwani wenye kusaliti sana ni wale wa zamani wa RCD, ni wale wa zamani wa CNDP, wale wa jeshi wa zamani zamani, na ndio wanaleta usaliti sana. Shida tunajiletea tena tukienda kumambo ya hiyo maongezi na M23.
Tukumbushe kuwa ni tangu siku ya pili ndipo serikali ya Angola ilitangaza kuwepo kwa hatua za mazungumzo kati ya serikali ya DRC dhidi ya M23. Tujielekeze huko Mulima, sekta ya Tanganyika katika tarafa la Fizi. Ni kwamba raia wa kijiji cha Mulima ndani ya sekta ya Tanganyika tarafani Fizi wanalalama juu ya wingi wa askari jeshi wa taifa FARDC eneo hilo kuwa chanzo cha njaa maeneo hayo. Hata hivyo, wameomba kwa uongozi wa kijeshi kuvalia njuga swala hilo, kwani wahanga ni wakahaji. Katika mazungumzo naye Like Inonsa, mkuu kiongozi wa shirika jipya la raia eneo hilo la Mulima, amehakikisha habari hii na kuonyesha kuwa raia wa kijiji cha Mulima na kando kando mwake wanahitaji kuondolewa kwa wanajeshi hao.
Mahali petu jeshi iko mingi katika eneo la mulima kuzidi hata wakaaji. Jeshi liko mingi mingi mingi, tujue kama idadi yao itaweza kuwa ya 2000, na kukua ya jeshi kuwa mingi ndani ya eneo letu, basi linaleta njaa kubwa na hali ya usalama. Kisha vita hii ya milima mirefu kupita na wanajeshi kuachilia kijiji cha Minembwe, basi inasababisha vitu kupanda bei na kibiashara. Parking mzima wa moja wanafunga madepo walikimbia na wengine wameanza rudi, ili wajeshi wetu mahali walipo wanaikala katika mabilima bilima, na njoo kuili mabilima njoo batu banakwaka banalimia, Lakini hivi machakula, mihogo, karanga, mihindi, wanaenda mu mashamba na kungola na kuanza tia miogo juu wapate chakula wajisaidie. Alafu hiyo yanahuzunisha sana, manake imekuwa vita sasa ya wakaaji na wanajeshi wetu wa taifa. Kwa hiyo tungeomba kwa wakuu viongozi wa serikali na wakuu viongozi wa kiraia ili kusaidia watu wa déplacés wenye kuwa mulima. Pili, wakuu viongozi wa jeshi kuangalia namna gani ya kusaidia jeshi namna ya chakula, sababu yanatia ugomvi kati ya raia na wanajeshi wetu, kwa sababu waraia wanaenda kuta mashamba zimengolewa, na unaona wanajeshi wao wajuu kutosha miogo ndani ya udongo mzuri, ni kukokota tu na kubeba na sushe yote, basi binaenda vile. Ndo tatizo ambayo imetukumba hapa kwetu maeneo yetu ya mlima, lakini tumeshukuru Mwenyezi Mungu sababu hali inaendelea kusogea polepole.
Tujielekeze huko katika jimbo la Tanganyika ni kwamba kituo cha afya cha Kituku mjini Kalemi kimenufaika na msaada wa magodoro ili kusaidia wamama wanaoendelea kujifungua katika kituo hicho cha afya, msaada ambao umetolewa naye mbunge wa taifa mchaguliwa wa jimbo hilo la Tanganyika, Kabongo wa Kabongo. Hata hivyo, mbunge huyo amesaidia pia kulipia pesa kwa wamama waliojifungua kwenye kituo hicho na baadhi ya wagonjwa wengine wapatikanao hapo. Mbunge Kabongo wa Kabongo amezungumza malengo ya kutoa misaada hiyo kunako mikrofoni za Tanganyika TV.
Kwenye mji wa Kalemi kuna matatizo mengi sana, ndio kwa sababu unaona kuna matatizo alafu zaidi ya wamama kuzaa. Wamama wanazaa kwa shida, hawana hata sehemu ya kulala kwenye hospitali zingine. Alafu ndio kwa sababu tumekuja kuona wale wamama. Kuna wamama wengine hawana hata namna ya kumlipa daktari, namna ya kutoka hospitali warudie nyumbani, hawana uwezo wowote. Alafu tulipita tuangalie ile tatizo na tutafute namna gani ya kuwatoa wale wamama wende wapumzike nyumbani, na tulete msaada kidogo kwa hospitali kwa kuwa watu wanalala vibaya, na tunawaletea godoro kidogo wa daktari angalie fasi ambao wamama watalala, na tupigane tuangalie kutengeneza sehemu mzuri ya wamama kuzalia. Sehemu ambayo wamama wanazaa humu haistahili.
Hata hivyo, walionufaika na msaada huo wamesema kumshukuru mbunge huyo aliyewakumbuka wakati wa shida.
Miezi 2.5 niko hapa na nilipita opération ya ngambo yote mbili, hernie, uwezo hakuna hata sanfra kala.
Tunagawia mahopitale masumbuko dawa na mabitanda vile tuko nasumbuka, njo vile we baba batoto nakuya utudumie ko mabitanda ya mubaya mubaya tu ya mubaya, manake haifai kulala mubaya, manake tuko nalala mambavu iko na tuluma. Hapa tutamurudishia tu manake sifa na shukurani, Mungu amuongezee pale pe atatosha ile ingine iongezeke. Mungu atamubariki sana.
Tujielekeze huko katika jimbo la Kivu ya Kaskazini ndani ya mji wa Butembo ni kwamba vitendo vya watu kuuliwa bila hatia katika manispaa ya Bulengera mjini Butembo vyazidi kuongezeka siku baada ya siku. Hivyo shirika la raia la eneo hilo limeomba kwa vitengo vya usalama kuzidisha ulinzi wa raia na mali yake. Shirika hilo la raia limeongeza kuwa endapo mauaji kama na hayo yataendelea kushuhudiwa, basi uhusiano wa raia na jeshi la taifa katika kudumisha usalama ndani ya manispaa ya Bulengera mjini Butembo itazorota, kama alivyoeleza hapa mwenyekiti wa shirika la raia wa eneo hilo.
Seulement mu 2 jours commune ya Bulengera imeweza kuwaenregistrer watu tatu ambao waliweza kupatwa na masasi, na mwa watu tatu kunakuwa mtu mmoja ambaye aliweza kufariki. Kwa hao watu tatu kunaongezeka mtu mmoja ambaye aliweza kufariki par arme blanche. Ni kitu ambayo inatusikitisha sisi kama waongozi wa shirika la raia, na inatusukuma kusema kama waongozi hawatusaidie kukitu mu cadre ya kusécuriser population na mali yao, paske inawezekana adui anaopérer wakati anapenda, bandit anaopérer wakati anapenda. Cas ya mwisho ilikuwa enregistré kunako cellule Masereka, quartier de l'Évêché, jana mercredi 12 mars mapande ya ma 20h45, kunakuwa notre jeune du nom de Trésor ambaye alikuwa na warafiki wake walikuwa na weko na chindikizana, wakakutana mabandia ambao walikuwa na beba silaha au waliweza kufungula moto. Malheureusement Trésor aliweza kubanwa na masasi. Sisi kama shirika la raia tunaomba maservice de sécurité waweze kurendre public résultat ya maenquêtes ambazo wanafaa.
Waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda wamekaribisha kwa masharti tangazo la Angola kushiriki kwenye mazungumzo na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ili kumaliza mzozo wa mashariki mwa nchi hii. Kupitia taarifa yao, waasi hao wamesema watakuwa tayari kushiriki kwenye mazungumzo hayo yanayotarajiwa kufanyika jijini Luanda nchini Angola. Hata hivyo, waasi hao wametoa sharti kwa Rais Felix Tshisekedi atangaze hadharani kuwa atashiriki kwenye mazungumzo hayo. Rais Felix Tshisekedi katika kipindi cha nyuma amekuwa akigoma kuzungumza na waasi hao akiwaita magaidi. Msemaji wa Rais Felix Tshisekedi, Tina Salama, kupitia ukurasa wake amesema serikali ya DRC inatambulia jitihada za Angola, lakini hakueleza iwapo kiongozi wa nchi hiyo atashiriki kunako mazungumzo hayo. Angola ambaye ni mpatanishi wa nchi ya DRC siku ya Jumanne ilitangaza kuwa mazungumzo hayo ya moja kwa moja yataanza Machi 18, 2025. Mwezi Desemba wa mwaka 2024, Angola iliandaa mazungumzo kati ya Rais Tshisekedi na mwenzake wa Rwanda Paul Kagame. Mazungumzo hayo yalivunjika baada ya kiongozi huyo wa Rwanda Paul Kagame kutokwenda Angola. Na ni hapo ndipo natamatisha habari zetu kutoka Tanganyika TV. Mimi ni Omari Makelele Ozil.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic designs.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.